Chadema wamezindua mkakati maalum wa kidijitali unaitwa Tone,
Ah, ndio ile jana eh.
unaitwa Tone Tone. Sasa sijui ni Tone Tone ama Tone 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 Tone.
Tone tone. Wanamaanisha ile tone.
Ah, Tone.
Yani kwamba kidogo kidogo pate kingi yani.
Tone Tone. Done Done. Hii ni katika makao makuu ya chama hicho Mikocheni, Dar es Salaam. Wamezindua huu mkakati unaitwa Tone Tone.
Jana.
Changia tone tone. Waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wanachama mlioko humu ndani, wafuasi wetu, wananchi wetu mliokuja kujumuika na sisi hapa leo, wale mnaotufuatilia majumbani kwenu ndani ya nchi yetu, wale mnaotufuatilia nje ya nchi hii, mlioko Marekani najua ni mchana, mlioko India na Japan na Australia najua ni usiku, walioko Ulaya ni usiku kidogo. Naomba niwasalimie wote kwa salamu za Tone Tone Night. Nafikiri ni sawa eh? Ni Tone Tone, ni Tone Tone Night. Na katibu mkuu wetu amesema vizuri sana. Tone moja is nothing. Matone yakiwa mengi yanatengeneza mvua, mvua inatengeneza chakula, mvua inatengeneza mito, mito inatengeneza umeme, inaweka samaki, inatengeneza maziwa, inatengeneza bahari. Yote ni kuanzia, kinachoanzisha ni nini? Tone tone. Sasa kwenye nchi yetu hii na mambo yake yote mnayoyafahamu, ili tukabiliane nayo kwa ufanisi, ili tuweze kuondoa kadhia tulionayo, tunahitaji tuanze na nini? Na tone tone, ile ambayo tulikuwa tunaimbishwa tulipokuwa Sunday school miaka ile, toa ndugu, toa ndugu kidogo ulicho nacho.
Unaionaje Tone Tone? Na Dr. Slaa anakuja na Halima Mdee anatajwa kuja.
Halima Mdee anatajwa
Wale 19 kuna baadhi wanatajwa kwamba huenda
wakarejeshwa.
wakajua. Si umeniambia hapa siasa ina nini kwa mujibu wa tetesi. Dondo
Jana si tumemuuliza Heche hapa akasema chama kilishamaliza, wanajua cha kufanya kama wanataka kurejea. Sasa mpaka sasa hivi hawajasema kama wanataka kufanya kurejea. Lakini chama chenyewe kitasema washamaliza nao.
Kama nivyo basi warejee.
Usiwape, kwenye siasa usihitimishe mjadala, yani usihitimishe jambo. Utakuja baadaye kusema mbona, kuulizwa mbona ulisema hivi. Wewe sema tu kwamba lolote linaweza kutokea.
Ila kweli.
Lolote linaweza kutokea.
Kwa hiyo bwana Tone Tone hiyo hapo.
Ni mkakati wao kujitafutia fedha, na kwa kipindi hichi ambacho ndo wanaanza kama wanaanza kujijenga upya, wanahitaji hiyo. Pamoja na kwamba bado sina imani sana na, sio imani, yani sina urafiki sana na style ya kukusanya pesa kupitia kwa watu. Tengeneze pia mazingira ya chama kuweza kupata pesa kwa miradi. Ambapo kwa sababu unajua miradi ni uhakika.
Kabisa.
Michango pindi wananchi wakipigwa na wenyewe mifukoni inakuwa na wewe una hela, lakini miradi maana yake inabakia ipo tu. Miradi inamaanisha, jana Heche alizungumza vizuri alivyokuja hapo kwamba wana mpango kujenga ukumbi mkubwa kama hiyo. Anazungumza sasa miradi,
Okay. Ambayo
majengo makubwa, kumbi kubwa ambayo watatumia wao, lakini wanaweza wakakodisha ili chama kiwe kina uhakika kwamba Kwa mwaka nje ya michango ya wanachama, ya wanachama, ya kadi ya nini, tuna milioni kadhaa ambazo huwa tunazipata kwenye miradi yetu.
itakaofanya. Sasa.
Napunguza hiyo. Lakini ni move nzuri kwa sababu hii pia inajenga ile bondi ya wewe na wanachama wako.
Kabisa.
Wanachama akitoa buku lake, kesho anakusikiliza kwa sababu anajua unachokizungumza una buku lake mfukoni. Kwa hiyo
Kweli.
lazima anakuwa anakufuatilia. Ina maana hii inahitajika.
Sasa.
Yaani hata kama una miradi, lakini hii pia inahitajika kwa sababu inatengeneza ile imani kwamba na mimi ni miongoni mwa waliochangia. Kwa nafuatilia jana hata kwenye comment kila mtu akisema nimetuma, nimetuma, unaona kabisa kwamba watu wanajiunganisha na chama. Anafurahi kwamba na mimi nimeshiriki kwenye huo mchakato.
Kwenye mchakato bwana. Sasa bwana, hii ni Super Breakfast East Africa Radio, tunakutangazia live kutoka Mikocheni mkoani Dar es Salaam. Mimi ni Samson Charles, niko na Exaudi Mtei. Baadaye tutakuwa na Kise Daniel Gwatalile saa 12 ambayo ni kamili.
Ndio.
Upo?
Je, unakutana na changamoto katika usikivu wa matangazo na vipindi vyetu, ama changamoto yoyote ile inayohusu East Africa Radio? Tungependa sana kuifahamu ili tuifanyie kazi. Tafadhali tuandikie huduma@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784729878.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
East Africa Radio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
East Africa Radio, together tunawakilisha. Hii ni East Africa Radio.
Super Tech. Super Technology ya Super Breakfast.
Bado tuko pamoja bwana. Super Breakfast.